Kwa nini chizi wewe unakuwa mkaidi? Chizi ambaye hauelewi unachoambiwa. Kila siku nakwambia sitaki nikuone umelala katika baraza yangu. Chizi gani ambaye analala kwenye tiles? Unashindaje kuelewa wewe? Unataka nikupige mpaka nikuue? Halafu nipewe kesi na serikali kuonekana mimi ni muuaji. Kile cha kufanya kutoka huko ulipotoka majalalani huko mpaka unakuja kwenye tiles, sura imekuwa nyeusi, eh? Sura ambayo umepaka majivu, haina mvuto wowote, unalala kwenye tiles unachafua. Wakati mimi napiga hapa leki na vitu vingine ili mradi tiles yangu iwe safi. Wewe bana, nitakupiga. Nitakuumiza. Maana hutaki kauli za unataka kupigwa, si ndio? Ah, toka. Unataka kupigwa, unataka kupigwa. Toka, toka. Ondoka. Toka. Toka. Wewe. Hii hauna mkomoa tu muda mwingine mtu unakuwa hujali kama mtoto kaka yako wala nini. Mimi shida yangu ni mali nimiliki mimi. Sasa yeye anapojaribu kukaa hapa kujifanya chizi chizi na nini, bado inaonekana mali ya kwake. Eh? Yaani hapa mimi ningepata hati ya nyumba tu. Nakwambia nyumba ningeiuza, alafu angekaa hapa tuone kwamba nyumba ya mtu mwingine unamuuzia mwanajeshi, umeelewa? Alafu yeye angejita shobo anakaa hapa, mwanajeshi anamtia mgumi mmoja anampeleka Lugalo huko, miteke mitupu, au anampeleka huko wapi wapi vitani huko, anamlipua na bomu anakufa. Lakini hiyo tu kwa sababu oh, nyumba marehemu babangu, sija anajitambua chizi yule. Kwa nini asilale huko kote aje kulala hapa hapa tu kwenye nyumba marehemu babake? Eh? Mimi baba yake mpaka nimejaribu kufanya mpango kwa mganga afe kwa sababu tu nipate hii mali mimi. Nishachoka kuishi maisha magumu magumu. Baba yake alikuwa kavu. Muda mwingine ukikaa hapa baba yake anakuambia vipi wewe, mbona unaingia bila kusafisha miguu? Eh, usiguse tiles mpaka usafishe miguu. Mimi kaka yangu lakini ananiambia masuala kama hayo. Kwa ndo maana kama nimuue kisirisiri ili nyumba niimiliki mimi. Haya, sasa hivi anakaoga matope huko makaburini. Mimi nakalia tiles. Sawa. Yaani hapa nisikuone. Useta wewe. Damu nzito, damu nzito. Mimi sina damu nzito yote, sio damu yangu ile. Mwanangu Samiri ndo damu yangu, sio yule.
Pole sana binti. Naumizwa sana na changamoto unazokutana nazo. Najua baba yako alikuwa ni rafiki yangu sana, rafiki yangu mkubwa sana, na ndio maana umeona mpaka hivi leo naendelea kukujali kwa kukuletea juisi na mikate. Na tunashangazwa sana na kifo cha baba yako, ikiwa baada ya kufa baba yako tulitegemea baba yako mdogo ndiye atakayekulea wewe na kuishi na wewe nyumbani kwenu, lakini hatimaye yeye ndio imekuwa chanzo cha mateso kwako. Ni mwenye kukutesa na kukupiga na kukufukuza kwenye mji ambao wewe ni mali yako kwa sasa. Pole sana. Natamani kukusaidia sana, lakini sijui nianzie wapi. Na tunafahamu baba yako mdogo roho yake jinsi ilivyo. Ndio maana nimekuwa msaada wangu ni kukuletea tu mikate na juisi, nijue tu unakula vipi. Pole sana binti. Hakuna kinachoniuma ni kama ninachokiona kwa sasa hivi. Ulikuwa ni binti ambaye mwenye fikra na upeo na akili zilizokuwa timamu, lakini hatimaye sasa hivi umeangukia kwenye uchizi.
Mimi sio chizi. Mimi ni timamu. Na nashukuru kwa kunijali, kwa maana kila siku unaniletea juisi na mkate. Ila nataka kukwambia kitu. Nimejifanya kuwa chizi ili kunusuru kafara ambayo ilikuwa inataka kunikuta. Na kifo cha baba yangu kimesababishwa na baba yangu mdogo.
Alo mganga. Nimefanikiwa kufanya ulichoniagiza. Nimeweka dawa pale uliponiambia niweke. Nimevunja nazi 7 njia panda zote, mashariki, kaskazini, magharibi, kote nimevunja nazi mimi. Mpogopogo nimeuoga sana kwenye makaburi ya watoto. Nimefanikiwa kumuua kaka kama tulivyokuwa tumejaribu kupanga. Kaka amefariki na mali zake zote kaziacha. Kikubwa ni kwamba Huyu mwanawe sasa anamfanyaje? Ana kabinti kadogodogo hivi cheupe cheupe. Na kafanyaje fanyaje hiki nikatoe duniani nacho au nifanyaje fanyaje bali niweze kupata haki hii kwa urahisi zaidi? Kama nilivyokuambia mganga wangu, shida yangu mimi ni kupata mali zote ziweza kwangu. Ndio shida yangu, mimi nina tamaa. Umeelewa vizuri mtaalamu? Mimi nina tamaa kutafuta mwenyewe kuanzia kiwanja mpaka kuja kujenga. Siwezi, kila nikipata hela mimi naenda baa tu kulewa. Sasa nikaona bora tu nipate kitonga, kuzaliwa nako nao ina raha yake, kuzaliwa tumbo moja. Nyangemba katuzaa mimi na kaka yangu. Kaka huyu ndo kashafariki. Kwa hiyo hata kama nikimiliki zela si bado damu yangu. Tumetoka wote kwenye tumbo moja la Nyangemba. Kwa hiyo hapo nacheza na damu yangu. Kama nimetoa roho ya kaka yangu, tafsiri yake ni kwamba damu yangu mwenyewe tu, kama nimejikata na kiwembe, alafu ile siku nikafunga bandage. Kwa hiyo damu inabaki kwenye bandage yake. Kwa hiyo ile ni damu yangu nimetoa kafara, sawa. Kwa hiyo hapa ananitia kauzibe huyu katoto hiki cha kike aka binti binti kananitia kauzibe. Nikaue na aka. Kwa hiyo sasa nikishakaua aka nikifanya nikinyonge tu kama kuku. Na kinyonga kama kuku haina shida. Haya, sawa sawa. Shamaliza mchezo. Ikapa nakitafutia mto mgumu mgumu ule muda ule akilala naenda nampiga na usoni kama kwenye video tu. Pamoja siku yayu jamani, kafa ghafla, alikuwa na pressure, alikuwa na degedege. Afu namsingizia nasema kwa watu alikuwa na mapenzi ya utotoni. Kwa hiyo akapata mimba ya utotoni akaenda kutoa kafa.
Kumbe baba mdogo ndiye alimuua baba na pia anataka kuniua mimi. Kuna haja ya kujifanya chizi. Najua nikishajifanya chizi hatakuwa na nguvu ya kunifuatilia tena na kutaka kuniua. Kwa maana yoyote atajua zile mali zote ni za kwake. Pia kuna haja ya kuficha zile hati. Mungu nisaidie kwa hili. Na haya ndio aliyoyafanya. Na bado haitoshi, anahitaji kuuza nyumba na kampuni ya baba, lakini hajui hati ziko wapi, na anahangaika kila siku kuzitafuta ajue ziko wapi. Na hiki kiroba unachokiona hapa ndo kina hizo hati. Kila siku anakitupa kila kikiona na kunipiga bila ya kujua kwamba hati ambazo anazitafuta kila siku zipo katika hiki kiroba.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini usingeenda kuripoti kituo cha polisi ili wamkamate, sheria ifate mkondo wake?
Serikali yetu haiamini ushirikina. Wanachokiamini wao ni kitu chenye ushahidi. Mimi ninajua kuwa babangu mdogo ndiye aliyemuua baba yangu, lakini sina ushahidi wa kuupeleka mahakamani kuwadhihirishia kuwa babangu mdogo ndiye aliyemuua babangu kwa uchawi. Ninachokiomba kutoka kwako ni shauri. Je, nifanyaje?